Ni Sanga Media TZ na mimi mtangazaji wako naitwa Karimu Mkali, na hapa mbele ya kamera tuko na mtu ambaye anawalisha watu mbalimbali movie zake. Kwa wale watazamaji wa movie za Kihindi, movie za Filipino, na wale kuna movie moja ilibamba sana na inaendelea kubamba sasa hivi kutoka season 2 inaitwa Janaki. Hakuna mtu ambaye haifahamu hiyo movie kwa mkazi yoyote hapa Tanzania, inaitwa Janaki. Na leo hii tumekuleteni yule mpishi ambaye anakupikieni vyakula hivi vya Dilko pamoja na Janaki. Bwana, karibu sana.
Asante, shukran.
Kwa majina wasiokufahamu, watazamaji wa Sanga Media TZ, unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Idrisa Yasin Lihui, lakini jina la kazi naitwa DJ Mapi, mtoto wa Mamushka.
Bwana DJ Mapi, tumeona hapa katikati kazi zako mtaani zilikuwa zimesuasua kidogo kutoka. Lakini baada ya hapo tunaona kazi zimerudi tena na watu wanaendelea kupata huduma yako wewe. Ni kitu gani kilikwamisha kwa wiki zile za nyuma kidogo kazi zako kustaki?
Kilichokwamisha, tuko na utaratibu mpya. Mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi kiholela, lakini sasa hivi tumeamua kufungua kampuni inayoitwa Umoja Movie Distribution Company. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kutanua wigo kwamba tusifanye kazi Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka katika mikoa mbalimbali ili kuweza kuitangaza hii kampuni. Lakini uzuri ni kwamba mwanzoni tulikuwa tunadili na movie za kutafsiriwa peke yake, lakini sasa hivi tumeongeza na Bongo Movie pia. Lengo kwamba package ikija hiyo ambayo package imekamilika. Na uzuri kingine ni kwamba mwanzoni tulikuwa tunafanya tu kazi kiholela, lakini sasa hivi tuko chini ya serikali. Serikali inatutambua nini tunachokifanya, tumepitia bodi ya filamu na kampuni tayari ishatambuliwa na BRELA, lakini pia bodi ya filamu imepata leseni, lakini pia kazi zetu ambazo tunanunua nje ya nchi zinapitia COSOTA, zinakaguliwa. Yote ni katika harakati za kukuza soko la movie la Tanzania.
DJ Mapi, ni lengo gani haswa mpaka mkafikiria kuanzisha kampuni hii ya Umoja Movie?
Lengo la kuanzisha kampuni, cha kwanza ni kuipa thamani kazi ya movie. Unajua, mimi naamini movie ni ajira, na watu wengi wasichokijua ni kwamba kupitia tasnia hii ya movie za kutafsiriwa tumeajiri takribani watu milioni 2 Tanzania nzima. Kwa hiyo kama kutakuwa hakuna mfumo mzuri, itakapokufa hii tasnia ya filamu, manake tumeenda kuua ajira zaidi ya milioni 2 za watu. Kwa watu na familia, kuna watu wanaendesha maisha, wanasomesha kupitia kazi hizi za movie. Kwa hiyo ndio maana tukafikiria cha kwanza, ili tuweze kuwa sehemu salama zaidi, ni bora serikali iweze kututambua, iweze kusimamia haki zetu, lakini pia kuwe na bei elekezi, yani kwamba kusiwe tu mtu kwamba akijisikia kwamba nimwekee mtu episode 100 kwa 500, tuweke bei elekezi ili kwamba mtu apate faida, ajue kwamba hii ni kazi, hii ni ajira na natakiwa niweze kunufaika nayo kutokana na hiki ambacho nachokifanya.
Na Bwana DJ Mapi, Umoja Movie pia walipita kila library.
Ndio.
Kwa sisi ukanda wetu wa Pugu Chanika walipita na pia karatasi zao waliacha kila library, na pia walitoa bei elekezi ya kuuza movie kwamba miendelezo ya wiki season moja, kama unachukua Janaki moja vipande 15 vinatoka ama 10 ni shilingi 500.
Yes. Yes. Yes.
Sio kama zamani uchukue Dilko kidogo, uchukue Janaki kidogo, labda uchukue Jamdaki ya Leki kidogo. Hiyo sasa hivi mfumo huo mmeua. Sasa nataka uongee mbele ya kamera ya Sanga Media TZ, maana kuna baadhi ya wateja mitaani wanaenda katika library za uchwala ambazo nyinyi naona mpo katika kampeni za kutaka kuzikomesha.
Ndio.
Unakuta mtu anatoa shilingi 500 anaendeleza movie si chini ya 5 na vipande 20 20. Toa neno kwa mashabiki zako na wapenzi wa movie zako.
Okay, mashabiki wa DJ Mapi, mtoto wa Mamushka, mashabiki wa ma DJ wa Tanzania, uzuri ni kwamba mimi ni director wa hii kampuni na nafanya kazi takribani na ma DJ wote Tanzania.
Ndio.
Tunaomba bei ambazo zimewekwa sio kwamba mtu amekurupuka, ni bei ambazo zimewekwa ni affordable. Na tunaposema episode 10 uchukue kwa shilingi 500, kuna mabadiliko ambayo tunaenda kuyafanya. Cha kwanza, dakika tulikuwa tunaweka chache sana, lakini sasa hivi dakika tunaenda kuziongeza. Yaani kwamba ile Janaki dakika 10 sasa hivi itakuwa na dakika 20. Lengo ni nini? Kwamba unapochukua episode 10 kwa shilingi 500 iwe na thamani sawa na ile pesa ambayo uliyoitoa. Maana hapo nikipiga kwa mahesabu ya haraka haraka nikiweka dakika 20, maana ni sawa sawa na episode 20. Maana tulikuwa tunakata. Sisi tunachokifanya tunakata nusu.
Yaani kwamba 10 huku 10 huku. Lakini sasa hivi naenda kufuta utaratibu, episode ya Kihindi dakika 20 itawekwa kama jinsi ilivyo, lakini zile movie za Kituruki ambazo mara nyingi episode moja inakuwa na masaa 2 ama lisaa moja na nusu, tunaenda pia kubadilisha, ni kwamba angalau movie ya Kituruki ianzie dakika 20. Hiko ndicho ambacho tunachoenda kukifanya.
Naam, nadhani mmemsikia DJ Mapi, mashabiki wake, kwamba kuanzia wiki linalofuata atatoa series zake kwa dakika 20, si 10 tena.
Yeah.
Na vipi sasa, kuna mashabiki wanasema Mapi bwana, siku hizi bwana matangazo yake ya waganga yamekuwa mengi mengi sana kuliko movie yenyewe. Ili pia imekuwa kidogo hoja mitaani, maana sisi tunaokaa mitaani ndio tunasikia hizo changamoto hizo. Imekuwa hoja kubwa sana kwamba matangazo ya waganga rafiki yangu yamekuwa mengi sana. Unaambiaje mashabiki zako kuhusu swala hilo? Je, ataendelea kuwepo ama sasa hivi utaweka pembeni kidogo?
Kuhusu matangazo ya waganga, hapo kuna dhana mbili, sawa eh? Kuna wapo ambao wanaojiita waganga ambao wananitafuta, na wapo wengine wanapoona huku ugumu baada ya kukataliwa kwangu, wanachofanya mimi na tafsiri movie.
Ndio
Nikisha tafsiri hizi movie nazikabidhi kwa mawakala.
kabisa.
Nikizikabidhi kwa mawakala zinakuwa hazina ya matangazo kabisa. Sasa kinachofanyika, kwa sababu nimeshindwa kumpata DJ Mapi direct, kwa hiyo namtumia wakala. Kwa unaweza kukuta episode labda tuseme Janaki episode ya 420 ina tangazo la mganga Mbeya, lakini Dar es Salaam ikawa haina, au ikawa ina matangazo ya waganga lakini yakawa ni tofauti. Lakini hilo pia tunalifanyia kazi. Tunalifanyia kazi kwa sababu tupo kwenye kampuni, na kampuni itapoanza kufanya kazi na DJ katika mkataba, kuna sehemu haki ya matangazo inaenda kwenye kampuni. Kwa hiyo mambo mengine yatabakia, movie inakuja ikiwa imenyoka bila kona kona nyingi. Kwa hiyo hayo pia ataenda kuisha muda si mrefu.
Naam, DJ Mapi, unatoa neno gani kwa mashabiki zako na kwa watu au watu ambao wamejiajiri katika masuala haya ya video library mitaani?
Ushauri nikianza kwa watu wa video library, kwanza wasapoti mpango huu kwa sababu ni mpango ambao unaenda kutuingizia pesa wote. Yaani mimi DJ, lakini pia mtu wa library unaenda kumuingizia pesa kama tutafuata mfumo kama jinsi unavyotaka. Lakini kwa wateja wa nyumbani wakubaliana na haya mabadiliko ambayo yanaenda kutokea, kwa sababu burudani inaenda kuwa tamu zaidi. Kwa sababu pindi DJ anapopata pesa stahiki ambayo inakidhi vigezo vyake, wapo wengine wanaweka matangazo ya waganga haya sio kwa sababu ya wanataka, lakini akiangalia sokoni huko na kupeleka hizo kazi, hiyo pesa anaipata, ujira mdogo, na mtu anakuja na kuletea pesa ya tangazo, kwa unajikuta kwamba huna namna nyingine zaidi ya kukubali.
Ujira umekuwa mdogo.
Lakini kama watasupport, manake hawezi kuwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo wajiandae, burudani zipo, na uzuri sasa hivi nina likizo takribani ya miezi 2. Kwa hiyo zile ziara za mikoani zitapungua, kwa hiyo kazi zitakuja, na kuna kazi mpya itatoka wiki ijayo inaitwa Ashku. Kwa hiyo wajiandae kupokea burudani.
Bwana, huyo ni DJ Mapi. Leo hii kanaswa na kamera za Sanga Media TZ. Nafikiri mashabiki zake na mashabiki wa Sanga Media TZ mmemuelewa kwa kina kabisa na ameelezea jambo lote kuhusu hili swala la Umoja Movie. Maana mwanzo wakati wanaanza watu mawakala zao walikuwa wanakuja mitaani, wengi wao waliona kama wababaifu, wamejua hawa watu wakuzuka, lakini leo hii mwenyewe kathibitisha kwamba hili swala lipo kisheria.
Ipo clear, ipo kisheria kabisa.
Na tunawashauri ambao washazoea wale watu wa kukopi kopi kwa watu, ni vyema kuwaungisha hawa ndugu zetu ili mali wao wapate na sisi pia watu wa mtaani pia tupate. Ni cha kuwasihi tu ndugu zangu wa Tanzania kwamba watu wapo kisheria zaidi, na kikao chao nilisikia kwamba mtu yoyote ambaye atahusika na ununuaji wa movie zao alafu movie zao kazikuta katika ofisi yao, ofisi ya kwako wewe, bwana, kifungu kikubwa cha sheria na nyundo nyingi sana zitahusika juu yako wewe. Hii ni Sanga Media TZ, usikose kushare, kucomment, kulike na kusubscribe channel hii. Bwana DJ Mapi, nataka unipe kionjo chako kile unachoanza wakati tunatafsiri madi wajue ndani ya kamera leo hii yupo Mapi kweli mwenyewe.
Yes. Kionjo changu huwa mara nyingi naanza na salam, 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 salam. Naitwa DJ Mapi, mtoto wa Mamushka. Yes, kutokea VC Veki Viper Empire Crew, ile chama ambalo liko na sauti bora na zenye mamlaka kinoma noma. Shukran na karibu sana.
Bwana ni yeye na ameua sana. Asante sana.